TAMISEMI ambayo mimi kwa muda wa miaka 13 nilikuwa mtumishi, wakati ikianza ikiitwa TUMETAA, nimekuwa afisa wa utumishi na utawala kwa muda wa miaka 13, lakini nikaingia siasa na nikailipa serikali mshahara mitatu na nikabahatika kuwa mbunge mwaka 2000 na kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani, lakini pia nikatumikia katika vyama, chama cha CUF kama naibu katibu mkuu, lakini nikawa ndani ya Chadema kama director wa security and intelligence, lakini pia nikajaribu kugombea serikali za mitaa mwaka 94 nikiwa mtumishi na nikagombea CUF nikawa mwenyekiti wa mtaa, na hiyo ndio ikanipa jeuri, nikagombea ubunge mwaka 2000 nikawa mbunge kwa kugombea na Bwana Kataraya akanishinda. Niliporudi mara ya pili nikamuondoa, akaja Kagasheki akaniondoa, lakini na mwaka 2015 nikamuondoa. Kwa hiyo sina deni na watu wote ambao nimewahi kugombea nao. Lakini leo hii nashukuru Mungu kwamba nafuata nyayo, kwamba tunatangulia katika kupave the way, ninafuata nyayo ya Mama Tibaijuka, Mheshimiwa Bulembo huko huko wanaotoka mkondo wa Kagera, kwamba napumzika katika siasa ambazo nimezitumikia katika miaka mingi na katika nafasi nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na niseme kama nilivyosema, sina deni, sina kitu chochote. Waliowahi kunishinda nimewashinda, na namaliza bunge nikiwa nimewashinda, na naamini nimejenga upinzani ulio credible na watu credible ambao wanaweza kuendelea kuiongoza halmashauri ya mji wa Bukoba, na tukaendelea kuonyesha mfano kwamba kuna mahala ambako upinzani unaweza ukafanya kazi bila migogoro na kwa kusikilizana. Na nishukuru kabisa madiwani wote wa manispaa ya Bukoba kwa vyama vyote, CCM, Chadema, CUF, NCCR, wote tumeendesha halmashauri tukiwa tunaheshimiana chini ya mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote wa serikali. Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kukuona nafika hatua hii.